Chuma ulete ambao wanafanya mambo yao kuiba. Wengine kwenye biashara zao wengine wao wanakuambia kwamba achana na masuala ya sadaka, wanakudanganya, wanakuibia. Lakini mimi nataka nikwambie ndugu yangu, hao watu wanatoa sadaka, hao watu wanatoa kafara, wanatoa kafara, sio kafara za fedha tu, mpaka za damu za wanyama, mpaka damu za binadamu. Watu wanatoa sadaka, watu wanazika vitu, wanafukia mavitu ya ajabu, wanaweka vitu vya ajabu kwenye biashara zao. Wewe unajikuta kwamba unapita zako tu mtaani, huna hili wala lile, hujaplani kununua kitu, unashangaa kitu kama kinakuita tu, yani kinakuita, kinakuita, kinakuita. Unashangaa unaingia, unaenda kufanya matumizi ambayo hata hukukusudia wala hukuwa umepanga kufanya. Unadhani kwamba ni kitu cha kawaida tu. Watu wanazika vitu vya ajabu, wanafukia vitu vya ajabu, wanaweka vitu vya ajabu. Watu wana madhabahu zao huko manyumbani kwao, huko vijijini kwao, huko ndani ndani, huko kwa waganga, wana madhabahu zao. Hey. Alafu unachukulia kwamba kawaida kawaida tu, kawaida kawaida tu, mtu anafanikiwa kawaida kawaida tu. Nataka nikwambie, mtu anayekwambia kwamba usitoe sadaka ni kujipotezea muda, ujue kabisa kwamba anakudanganya na anakupoteza. Nataka nikwambie, Mungu anaposema kwenye hiyo Malaki sura ya 3 mstari wa 11 kwamba nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, ni kwa sababu wapo watu ambao wanakula mazao yako shambani mwako, wapo watu ambao wanaiba kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Ndio maana unaweza kuwa na kazi nzuri, unapata mshahara mzuri, lakini wenzako wanafanya vitu wewe haufanyi wala huendi popote pale. Yaani wewe uko pale pale, ukipiga hatua, yaani wenzako wamepiga hatua 10, wewe ndio umepiga hatua 1. Mpaka unashangaa, huelewi shida ni nini, shida ni nini, unakwama wapi? Wapo watu wanaokula vitu vyako, wanakula mshahara wako, wanakula mazao yako, wanakula mtaji wako, wanakula fedha zako, machuma ulete hayo. Viko vitu vinavyoharibu, unashangaa tu mvua kama imegoma, kitu fulani kimetokea ghafla, unadhani labda ni bahati mbaya tu, ni bahati mbaya, kumbe ni vitu ambavyo vimekuwa vimetengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kanuni ya kutoa ni kanuni ya kuthibitisha kwamba unajua chanzo, nani ambaye anakupatia. Na kitendo cha kutoa maana yake ni kwamba unamruhusu sasa Mungu aendelee kulinda, kumkemea mtu ambaye anaiba, kumkemea mtu ambaye anaharibu, kumkemea mtu ambaye anakula sehemu yako yote ile. Unampa Mungu nafasi yeye alinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitendo cha kutoa sadaka na kutoa zaka, unamwonyesha Mungu kwamba yeye ndiye aliyekupa uwezo wa kupata mali, kama ambavyo anasema katika nadhani ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kama sikosei, sura ya 8 mstari wa 18 au 28, anasema kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri ili alifanya imani.